Naitwa Vian Vedasto Matungwa kutoka kampuni ya Kajuna Investment.
Sawa. Game imeisha.
Lakini game imeisha, ila matarajio yetu ya kukamilika.
Matumaini yako yapoje hadi sasa hivi?
Ya tulitakiwa tushinde kuanzia hata goli 6 ngapi, lakini tumefanya mistake mbalimbali na hata nyinyi mmeona. Mpaka saa hizi mnaona furaha zipo, lakini sio kama tulivyotegemea sisi.
Kwa hiyo inamaanisha kabisa kama mmeshakata tamaa mnatoka kwenye
Hatuwezi kutoka, hatujakata tamaa, bado tunapambana leo, kesho na kesho kutwa.
wito wako wewe kama kwa
Wito wangu kwa kocha ajaribu kumpanga mtu nafasi yake inavyotakiwa. Akiona labda anaweza akacheza mpira wiki iliyopita, ila leo akawa hana mudi ya mpira. Kinachotakiwa ni kumsoma haraka. Bwana, huyu mtu leo hayuko kwenye mudi ya nini ya mpira. Ni kufanya sababu mapema ili tuone kama ataendelea kupata tena matokeo zaidi ya haya.
haya kosa kosa ambazo wanazikosa wachezaji wa Kajuna FC unazizungumzia, maana imejirudia mara kwa mara, yani imekuwa kama vile mwendelezo.
Ndio maana mwanzo
Kama ungepata bahati wewe kukaa kwenye benchi la ufundi, ungeshauri kitu gani kwa kocha na benchi lake?
yeah. Sawa, ndio maana mwanzo nikwambieje, ukiona mtu hayuko kwenye motion ya mpira, hema anajaribu kufanya sababu ya kiufundi zaidi. Kwa sababu tuliangalia kama wachezaji baadhi hapa kuna mpira walikuwa wanapata nafasi nzuri sana, hata kama mtu wa kawaida, hata kama ni mimi, kama nikitulia nafunga.
Hata kuweka stuli.
Yaani nafasi ambazo yani ziko vizuri sana, lakini mtu anashindwa kufunga. Kwa hiyo nachomuomba kocha, yaani mimi ushauri wangu ni kwamba hajaribu kuangalia kusoma mchezo mapema, kwamba huyu leo hayuko kwenye mudi ya mpira, hebu ngoja niangalie mbinu nyingine. Ndio hilo.